Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti Jicho la Mungu TV kwa mataifa yote.
Siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 majira ya saa 10 jioni, ambapo ilikuwa ni siku ya jana, tuliweza kupokea taarifa iliyokuwa ikimhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Freeman Mbowe. Na taarifa hiyo ilikuwa na kichwa cha habari kisemacho Mbowe afungua mashtaka. Kichwa hiki cha habari kiliweza kuzua maswali mengi sana katika vichwa vya Watanzania ya kwamba inakuwaje unashtakiwa na hapo hapo unaruhusiwa kufungua kesi. Sasa iko hivi, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imekubali ombi la mawakili wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe la kumruhusu Mbowe kuhudhuria shauri lake la kikatiba alilolifungua dhidi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP, mkuu wa jeshi la polisi IGP na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Shauri hilo namba 21 la mwaka 2021 linasikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu John Mgeta, Steven Magoiga na Leila Mgonya, ambapo litatajwa Agasti 30, 2021, yaani mwezi huu. Katika kesi hiyo, Mbowe anapinga hatua ya kushtakiwa kwa kosa la ugaidi kimya kimya bila kumtaarifu kuhusiana na mashtaka hayo, huku akieleza maneno ya vitisho anayodai kupewa na polisi. Sambamba na madai hayo, Mbowe anadai haki zake kukiukwa kwa kutokujulishwa na kupewa fursa ya kuwajulisha ndugu zake na mawakili wake. Pia Mbowe anadai kuwa wakati alipokuwa ameshikiliwa katika kituo cha polisi Oysterbay, alikuwa akipokea kauli za kejeli na vitisho kutoka kwa afisa wa polisi. Mbowe alipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mwezi wa 7 tarehe 26 2021 na kusomewa mashtaka ya ugaidi katika kesi aliyounganishwa na washtakiwa wengine ambao walikuwa wameshapandishwa kizimbani tangu mwaka jana 2020. Sasa baada ya taarifa hiyo, tuliweza kupokea taarifa nyingine pia iliyokuwa ikimhusu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kwa jina la Tundu Antipas Lissu. Taarifa hiyo ilikuwa inasema ya kwamba baada ya Mbowe kuruhusiwa kufungua mashtaka, Tundu Lissu aliweza kutoa taarifa na kusema ya kwamba sasa ni muda wa kuja nyumbani ama kurudi nyumbani ili kusudi aweze kupigana pamoja na mwenyekiti wake kwa ajili ya kuweza kudai haki ya mwenyekiti wake ambayo ilipotezwa na jeshi la polisi na baadhi ya watu ambao walisababisha haki ya mwenyekiti wake iweze kupotea. Kwa hivyo Tundu Lissu aliweza kusema ya kwamba hivi karibuni atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na kuweza kupigana ili kusudi haki ya mwenyekiti wake ambaye ni Freeman Mbowe iweze kupatikana. Sasa inasemekana ya kwamba muda huu Tundu Lissu amefika nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kupigana ama kupambania haki ya mwenyekiti wake ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe. Na taarifa hiyo inasema ya kwamba ameweza kufika majira ya muda huu hivi, yani hivi punde, muda sio mrefu, na ameweza kupokelewa na baadhi ya watu ambao ni wanachama, lakini pia na baadhi ya watu ambao ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hivyo tutegemee kuona mambo yakiwa si mambo, mambo yakiwa ni mambo juu ya ujio wa Tundu Antipas Lissu. Lakini pia kuna baadhi ya comment za Watanzania juu ya kile ambacho kiliweza kutokea juu ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwamba aliporuhusiwa kufungua mashtaka, basi kuna baadhi ya comment za Watanzania zilizokuwa zikisomeka kama ifuatavyo. Nitakusomea comment moja moja ili kusudi tuweze kuona Watanzania wao waliweza kulipokeaje suala la Mbowe kuweza kuruhusiwa kufungua mashtaka. Kuna mmoja aliweza kucomment na kusema kwamba cycle, yani aliweka, yani inamaanisha mzunguko, yani leo kashtakiwa, kesho yeye ndo anawashtaki. Kwa hiyo ndio maana ya cycle. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba alipokuwa anapanga ugaidi alitaarifu serikali ama alifanya kimya kimya? Maana komenti za watu huwa zinanifurahisha sana ninapokuwa nikizisoma. Lakini pia kuna komenti nyingine inasema ya kwamba Mbowe kapeleka mashtaka kwa waliompa mashtaka, wasikilize mashtaka. Inanikumbusha mama alikuwa ananipiga na kuniambia tema mate tumchape, haki ya Mungu nilikuwa natema. Aisee, kuna baadhi ya comment zinafurahisha sana. Lakini pia kuna comment nyingine inasema ya kwamba sasa wewe umekamatwa na polisi, uanze kupewa lugha za kukubembeleza, kwani wanakutongoza uwape uke wako? Lazima upate kitu kizuri mahususi kwako, maana hapo sio kwa mke wako. Lakini pia kuna mwingine aliweza kukomenti na kusema ya kwamba sio gaidi. Kuna mwingine pia aliweza kukomenti na kusema kwamba Samia bora angekuwa rais wa TFF, huku kwingine kupwaya kabisa. Kwa hali hii Watanzania tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana na tutapitiliza bafuni kuoga kuondoa uchovu wa safari. Hii comment I say imenifurahisha sana. Lakini pia kuna mwingine aliweza kutoa ama kucomment na kusema kwamba mambo yashakuwa mengi, muda umekuwa mchache sana. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba mama anaupiga mwingi sana, alafu pia akaweka na vimoji vya kucheka cheka, yani sijajua anamaanisha nini, lakini hiyo ndio ilikuwa comment yake. Lakini pia kuna mwingine pia aliweza kucomment na kusema kwamba itakuwaje sasa? Anauliza itakuwaje. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba sheria bwana da, yani sheria ni msumeno inakata huku na huku. Wahenga hawakukosea walivyosema sheria ni msumeno. Hizo ni baadhi ya komenti za Watanzania juu ya kile ambacho kiliweza kuhappen kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuruhusiwa kufungua mashtaka. Sasa ni yapi maoni yako ewe Mwanabisan Online Media kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuhappen siku hii ya leo? Unaweza ukashare na sisi hapo chini kwenye upande wa comment section. Asante sana pia kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine. Mimi sina la ziada.